Leo for the first time mchambuzi anachambuliwa. So baada ya mchambuzi kuchambuliwa, mchambuzi pia akaamua na yeye amchambue mchambuzi ambaye anamchambua mchambuzi. That's a bar.
Sasa bwana, hii saifa ni ndefu kidogo na dakika kama 5 hivi na sekunde 42. Mimi sitai play yote, mimi nitaenda kwa moja kwa moja kwa Master Manondo, mchambuzi wetu, tuone kama yaliyomo yamo, au sio? Let's go.
Na mavyeo niko nayo falme la kileo.
Life ikinipa L naiambia later. Next letter ni aim, inafuatia paper.
Anasema life kimpatia L anaiambia later. Kwenye maisha mtu akipata L, L ina stand for loss au losses. Kwa hiyo mtu kama alikuwa anafanya jambo fulani akalishindwa, basi tunasema amepata L. Kwa hiyo anasema maisha yakimpa losses au akimpa loss, anaiambia later, next letter to aim, kitachofuatia paper, kwa sababu kwenye mfumo wa alfabeti, au sio, ikitoka L inakuja M, umeona, ambayo ndo next letter. Sasa aim, huwezi kuandika money bila kutumia aim, sawa? Ndio maana nakwambia kinachofuatia ni paper, kwa sababu anaachana na ile L ambayo life imempa yeye, anasaka mpunga, yeye anasaka chapaa, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo maana moja, lakini maana nyingine, next letter to aim, sawa? Ku aim ni kulenga, sawa? Kwa hiyo anaachana na ile letter ambayo maisha imempa ambayo ni L, analenga herufi nyingine ambayo ni inayofuatia ambayo ni M, ambayo ina represent money. I hope tumeelewana. Let's go.